Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 3 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema raia wa kigeni kuchunguzwa sokoni Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema raia wa kigeni kuchunguzwa Kariakoo. Lakini TLP wachaguana sintofahamu yaibuka. Hicho ni chama cha TLP, wachaguana sintofahamu yaibuka. Lakini ushirikiano uchaguzi mkuu vyama njia panda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema ushirikiano uchaguzi mkuu vyama njia panda. Misimamo ya vyama, hofu ya kutoaminiana, usaliti vyatajwa, sababu inayoweza kukwamisha vyama vya upinzani kuungana. Lakini mchambuzi afananisha ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema ndani ya gazeti hilo, maroli kufungwa vifaa vya kufuatilia mwendo. Maroli kufungwa vifaa vya kufuatilia mwendo. Na tamko la Trump laanza kuuma, watumishi walia na mshahara. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 nasema tamko la Trump laanza kuuma, watumishi walia na mshahara. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini askari wawili wa JWTZ wauawa, wanne wajeruhiwa Kongo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi. Askari wawili wa JWTZ wauawa, wanne wajeruhiwa Kongo. Hiyo ni gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangalie kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Lina habari kubwa inasema wanajeshi wawili Tanzania wauawa vita ya DRC Congo. Lakini NEMC yatoa tahadhari kuelekea mvua za masika. NEMC yatoa tahadhari kuelekea mvua za masika. Na Dr. Nchimbi atembelea ubalozi wa Tanzania nchini Ethiopia. Dr. Nchimbi atembelea ubalozi wa Tanzania nchini Ethiopia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5 kwenye gazeti ya Raia Mzalendo ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Jafo atekeleza agizo la Rais Samia. Jafo atekeleza agizo la Rais Samia, aunda kamati ya watu 15 kuchunguza Wachina wanaofanya umachinga Kariakoo. Huyo ni Suleiman Jafo aunda kamati ya watu 15 kuchunguza Wachina wanaofanya umachinga Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Raia Mzalendo. Lakini waliong'ara kidato cha 4 shule ya St Mary wajazwa mapesa. Waliong'ara kidato cha 4 shule ya St Mary's wajazwa mapesa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Majira lenye habari kubwa inayosema vijana 40 wajengewa uwezo kuhusu demokrasia uchaguzi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Vijana 40 wajengewa uwezo kuhusu demokrasia uchaguzi. Lakini BOT yataka waliokopa mikopo ya serikali kuirejesha. BOT yataka waliokopa mikopo ya serikali kuirejesha. Lakini watu 54 wauawa shambulio la soko Sudani. Watu 54 wauawa shambulio la soko huko Sudani. Na wanajeshi wa JWTZ wafariki, wanne wajeruhiwa DRC Congo. Ni wale wanaolinda amani, vifo vyao vya kutokana na mashambulizi ya waasi wa M23 maeneo ya Sake Goma, Januari 24 mpaka 28 mwaka huu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema NEMC yatoa tahadhari mvua kubwa zinazotarajiwa kunyesha nchini Tanzania. Na tume ya umwagiliaji yaridhishwa na utekelezaji wa mradi wa Membe. Tume ya umwagiliaji yaridhishwa na utekelezaji wa mradi wa Membe. Lakini asasi za wavaa viongozi wakuu wa nchi za Afrika. Asasi za wavaa viongozi wakuu wa nchi za Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na bado kuna habari inayosema pendekezo la Trump kuhusu Gaza la pigwa laitwa pango wa uhalifu wa kijinsia. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe lina habari kubwa inayosema INEC yatoa vibali 157 elimu ya mpiga kura. INEC yatoa vibali 157 elimu ya mpiga kura. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini mtu mmoja mbaroni akidaiwa kujeruhi kwa gari na kupotosha. Mtu mmoja mbaroni akidaiwa kujeruhi kwa gari na kupotosha. Na utekelezaji wapungua, kumradhi, nasema habari ukeketaji wapungua Manyara, Dodoma, Mara.
Ukeketaji wapungua Manyara, Dodoma pamoja na Mara. Hawa ndio vinara wa ukeketaji nchini Tanzania. Sasa habari inasema ukeketaji wapungua. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3. Lakini wenza wahimiza vyeti vya ndoa wasikose haki. Wenza wahimizwa vyeti vya ndoa wasikose haki. Huo ni ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Habari Leo. Habari inaendelea kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa ukurasa wa pili, inaendelea sera ya elimu yaja na malengo 7. Sera ya elimu yaja na malengo 7. Kuna habari inasema askari wawili wa JWTZ wauawa DRC. Hiyo ni habari ambayo iko kwenye vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania. Ndani ya gazeti lako la Habari Leo inaendelea ukurasa wa 3. Lakini RC atoa siku 7 waliovamia pori Handeni waondoke. Huyo ni mkuu wa mkoa atoa siku 7 waliovamia pori la Handeni waondoke. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8. Lakini 15 kuchunguza malalamiko biashara Kariakoo. 15 kuchunguza malalamiko biashara Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru lenyewe lina habari kubwa inasema Mufti amshukuru Rais Dr. Samia kugharamia misiba. Mufti amshukuru Rais Dr. Samia kugharamia msiba. Lakini NEMC yatoa angalizo la kuepuka mafuriko. NEMC yatoa angalizo la kuepuka mafuriko. Na NMB yavunja rekodi ya ufanisi. NMB yavunja rekodi ya ufanisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini maadhimisho ya miaka 48 CCM yajivunia uimara. Maadhimisho ya miaka 48 CCM yajivunia uimara. Lakini CPA Makala asema ndicho chama kikubwa Afrika, kina wanachama wengi ukulinganisha na vingine. Lakini aeleza chama kinachokubalika na kuvutia Tanzania, kimejidhibitishia umadhubuti kuchagua wagombea wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini kamati ya kuchunguza utitiri wa machinga wa kigeni Kariakoo. Kamati ya undwa ya kuchunguza utitiri wa machinga wa kigeni Kariakoo. Na ACT Wazalendo ya cheni kauli za vitisho. Au ni ACT Wazalendo wasema cheni kauli za vitisho. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania lenye habari kubwa inasema NACTVET yaahidi kutoachwa sera mpya ya elimu na mafunzo. Lakini wapiga kura wapya 400,000 kuandikishwa Tanga na Pwani. Na askari wawili JWTZ wauawa kwenye mapigano DRC. Lakini Jafo aunda timu ya kuchunguza wa machinga wa kigeni soko la Kariakoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa wa mbele. Lakini bado kwenye gazeti la Pambazuko linaandika ripoti ya mauaji ya kibao kitendawili. Lakini Goma yajiandaa kujitawala sasa, wanajeshi wa Tanzania wapoteza maisha DRC. Lakini Kenyatta Trump atafundisha kujitegemea. Huyo ni Kenyatta asema Trump atafundisha kujitegemea. Lakini trilioni 36 zatakiwa sekta ya umeme nchini. Na kwenye gazeti la Wamachinga linaandika habari kubwa ni TPA yapeleka wafanyakazi 23 kuongeza ujuzi nchini Misri. Lakini Dr. Msiba aridhishwa na ujenzi wa mradi wa maembe. Lakini wanajeshi JWTZ wapoteza maisha DRC. Watendaji daftari la wapiga kura watakiwa kufanya kazi kwa weledi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa lenye lina habari kubwa inayosema walemavu wa macho wamuomba Isa Lipagila fimbo. Lakini Rais Samia ameng'arisha Chamwino, Dr. Biteko asema Rais Samia ameng'arisha Chamwino. Wanajeshi wawili wa Tanzania wapoteza maisha huko Kongo. Lakini Matwebe, juhudi za Jumukita zimeboresha hadhi ya waandishi wa mtandaoni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, sasa tuangazie kurasa za michezo. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari kurasa mchezo, naandika Simba yaichapa Tabora United goli yaongoza ligi. Au ni Simba Sport Club itaandika Tabora goli 3-0. Lakini Nabi atajwa kuongoza Tunisia AFCON. Nabi atajwa kuongoza Tunisia AFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini gazeti la Wamachinga kwenye michezo naandika Ken Gold haitaki kurudi championship. Simba yaifundisha adabu Tabora United yashinda goli 3-0. Lakini kocha Azam lengo ni ubingwa. Huyo ni kocha wa Azam wasema lengo ni ubingwa. Dili la Mzize Al Ittihad historia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye Taifa Tanzania, Kwenye michezo linaandika kwani nyie mlishindwaje? Hilo ni gazeti la Taifa Tanzania linasema kwani nyie mlishindwaje? Simba yafumua Tabora United goli 3-0 kuishusha Yanga kileleni. Lakini kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye michezo naandika mwendo ule ule Msimbazi. Mwendo ni ule ule Msimbazi, Master Yanga saluti. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru kurasa za michezo. Na gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo naandika Godfrey Mhando azikwa, wakongwe wa mlilia. Lakini kiwango Yanga cha mvutia Ramovic, Simba yakaa nafasi yake kileleni baada ya kuishusha Yanga kwa masaa kadhaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira kwenye michezo naandika Samia azifuta machozi bendi za muziki nchini zilizoshiriki tamasha Kadanse Mama Samia. Tabora United yajuta kuifahamu Simba. Hilo ni gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika sisi sio wale. Au ni Simba Sport Club wajinasibu wasema sisi sio wale. Ateba awazima nyuki wa Tabora, Simba yarudi kileleni. Lakini gusa chia tende ya mzima Gamondi. Gusa chia twende ya mzima Gamondi. Ramovic kicheko amtaja Mwenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini bado kuna habari inasema Arteta kusajili Dilish kijana Arsenal. Huyo ni Arteta kusajili kijanja Arsenal. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.